Mbona unawapiga sasa?
Hawa ni madunduka.
Mbona ukatili huu?
Hawa ni madunduka na leo wamekuja kwenye siku bora kabisa barani Afrika na duniani kwa ujumla. Siku ambayo ni kilele cha furaha cha Watanzania ambao ni wananchi. Kwa hiyo unakoona duniani kokote mtu yote ambaye ni shabiki wa Young Africans, leo ni siku yake anakuja kusherehekea, lakini hawa ndugu zetu madunduka kama watani zetu wamekuja na wao kusherehekea. Lakini moja kati ya chance pekee ambayo tuliwapa ni kwamba kama kuna dunduka yeyote alikuwa anahitaji kumwaga Jonas Gerald Mkude Master Nungunungu, siku yake bora ya kumwaga Nungunungu ni leo, siku ya wananchi.
Kweli haya.
Sisi tumekuja kweli kumwaga Mkude sababu tumempeleka kwenye klabu ambayo at least kule atapata nafasi na kucheza. Tumempeleka Young Africans, lakini mimi naamini atacheza sababu Mkude ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye kwenye namba yake ana
Tunamtafuta designer anaitwa Sheria Ngoi. Tulikuwa na maana kwenye jezi zetu, jezi iwe na content, sio tu unatoa jezi. Mimi sipingani na hichi kitambaa ambacho wamekitoa msimu huu madunduka, wamejitahidi sana kwenye kitambaa, lakini content kwenye jezi ni muhimu. Unapotoa jezi lazima kuwe na content. Sisi Young Africans tumeona hii jezi nimevaa, hii michoro unayoiona hapa ni unbeaten 49. Yaani ukitizama kwa undani lazima uone 49. Hii ni content kwamba katika mashindano
Unaiona?
Sioni.
hawezi kuona sababu elimu yake ya michoro ni ndogo.
Ngoja ngoja ngoja. Mimi kwa haraka haraka naona kama game.
Hawana elimu ya content.
Magemu ya watoto wanacheza ndani ya naona kama ndo hili. Au unaonaje?
Sasa hii ndio tunawapa elimu. Hii ni unbeaten 49. Na ile nyeusi ambayo ukiona mshabiki wote wa Young Africans kavaa jezi nyeusi ina content yake ya kwamba zile ni star ambazo za mastar wetu ambao wamepita Young Africans. Sasa kuna SS, sijui ni sigara Simba Simba hapa hapa.
Hii kuna Simba, kuna Sunderland, yani zote S.
Kwa hiyo S wewe umevaa Sunderland, wewe umevaa Simba.
Mo, yani mimi
Mo umo.
Yaani subiri, subiri, subiri nimueleweshe.
umo umo.
Simba, Sunderland, Mo, hiyo ni familia moja. Kwa hiyo hapa hii ni Simba Sport, sio Simba Sunderland.
Mbona kama Gucci sasa?
Subiri, subiri, sio kama Gucci. Simba Sport. Ndio maana yani maana ya jezi, jezi ni ya Simba. Na ndio maana kuna Simba Sport, lakini sio Simba Sunderland. Sunderland jina lake hili hapa. Sunderland Mo Sport. Umeona?
Mtu mmoja.
Yani Mo Sport inamaanisha vitu vingi.
Lakini sasa mbona haina tofauti na ya mwaka jana? Yaani mbona kama jezi yenu ni ile ile
Utofauti upo mkubwa sana. Kuna different ya kwanza iko kwenye kola.
Tofauti upo.
ambalo kifua linakuwa kama linacheka?
Hatujafua bado, mimi mpya hii. Jana nimechukua jana saa 1.
Kuwa makini kwenye kufua.
Imefumuka hapa.
Kuwa makini kwenye hii, na hapa mimi naambia mimi hii jezi, hili kola hili.
Imefumuka. Imefumuka. Yaani hii jezi lakini imefumuka.
Dada.
Umeona? Hata haijafuliwa hii jezi.
Kwanza awe makini kwenye kufua, kwenye kola.
Ngoja.
Lakini sehemu ya pili ni hii hapa ambayo nembo ya klabu imekaa. Umeona namna ambavyo nembo imekaa? Hii ngoma unaiona na hii tofauti.
Hii yani kiprofessional. Umeona hii?
Subiri.
Angalia huyu mdhamini wa mpira huu ulivyokaa, namna alivyotaliziwa.
Aha.
Kwa hiyo hivi ni vitu vya kudumu, vitu vya gharama kidogo
Sasa subiri, subiri nimueleweshe bwana Godi.
Umeona ndugu mtangazaji, hii inatoka.
Hii hatuwezi kila kitu tukafanana. Huku ni embroider na pia ni embroider, si ndio hivyo? Huku sisi ni sticker. Imewekwa sticker.
ya kubanduka.
Haibanduki.
Sika inabanduka.
Tafuta jezi. Hii fua, labda uchukue kiwembe ukatekate. Haiwezi kubanduka.
Lakini na God Yanga maana
Namwambia
Mimi namalizana naye, namwambia tu ndugu yangu, na bado akigeuka nyuma kidogo, mimi nikigeuka huku utaona God Yanga, lakini ngoma iko sawa sawa.
hii hata uchukue kiwembe.
Ndugu yangu geuka kidogo.
Mimi sijaandika jina.
Unaona matatizo?
mwache.
Umeona matatizo?
Asubiri, huyu ni mdhamini bado anaendelea
Matatizo ni mengi.
Tajiri, tajiri sio mdhamini
kujibu. Huyu ndo tajiri.
Sasa kwa nini
tu.
Tajiri amepoa.
akae hapa? Hapo, alafu
Hapa kwenye
Udhamini wa
unajua ubaya tena, hii jezi ni ndefu sana.
amemsajili tayari Nixon
Alafu habari ulikuwa huna hii.
nayo kaka na anachaje kujua.
Au unayo?
Unajua Mo ni tajiri ambaye anajua kuwatisha watu. Yaani unajua kuna mitego anawatisha afu watu wana Simba yumba.
Unajua ule mpunga ule.
Sasa shindwaje Al Ahly?
Anapiga kule Ahali wana upendeleo, wana ubaguzi baguzi.
Na kule kwa
Sasa daraja. Yule mwana.
Yeye umeona?
sawa.
Kwanza kuya anaingia dakika 88, dakika
Sawa.
Kaishusha daraja.
90, yani anaingia dakika zile chache chache kwa sababu ya burudani. Sio mchezaji wa kubadilisha matokeo.
Sasa mimi namuelewa.
Hapo tuna
Hivi ni kweli wewe umewahi kumuona Ronaldinho?
Jina lako.